Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteni utengenezaji wa kutengeneza dessert ambayo inaitwa chocolate mousse. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipite na video zangu kila wiki. Mahitaji ya leo, tutahitaji dark chocolate gramu 400 na maziwa mazito mililita 500. Katika sufuria ndogo kama hii utaweka boksi moja ya maziwa mazito ambao ni mililita 250 na utayachemsha. Utawacha maziwa yachemke kwa moto mdogo mdogo kwa dakika 5 mpaka 7. Maziwa yako mazito yakishachemka utamimina katika kibakuli. Utachukua chocolate yako utaweka ndani ya maziwa na uchanganye vizuri mpaka chocolate iyayuke kwa maziwa na ichanganyike vizuri. Chocolate yako ikishayayuka na kuchanganyika vizuri kama hivi, utaiweka pembeni. Na kisha utachukua boksi lingine la maziwa mazito ambao ni mililita 250, utamimina katika kibakuli cha kiasi. Utachukua miksa yako na upige maziwa yako ukianza kwa spidi ndogo ukiendelea na juu mpaka maziwa yafure na yawe mazito. Maziwa yako yakishafura na kuwa mazito kama hivi, utamimina chocolate yako uliyoyayusha kwenye maziwa mazito. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya kwa kutumia miksa yako mpaka mchanganyiko uzidi kuwa mzito. Utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako mpaka mchanganyiko wako uzidi kuwa mzito. Imenichukua takribani dakika 10 mpaka mchanganyiko wangu kuwa mzito kama hivi. Na dark chocolate mousse yako iko tayari kama unavyoona katika video. Utaweka katika friji na tufanye chocolate mousse nyeupe. Mahitaji ya kufanya chocolate mousse nyeupe, utahitaji chocolate nyeupe gramu 200 na maziwa mazito mililita 250. Katika kibakuli chako cha kiasi utamimina maziwa yako mazito mililita 250. Utachanganya maziwa yako kwa kutumia mixer mpaka maziwa yafure. Maziwa yako yanatakikana yawe mazito kama hivi na maziwa yako yako tayari kuchanganywa na chocolate nyeupe. Na kama unavyoona katika video, nimeyayusha chocolate yangu katika microwave, ama pia unaweza kuyayusha chocolate yako katika maji ya moto. Nimeyayusha chocolate yangu kwa dakika 3 katika microwave na nitaichanganya vizuri kwa kutumia kijiko. Na kisha utamimina chocolate yako nyeupe kwenye maziwa mazito na uchanganye vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Unapochanganya chocolate mousse yako nyeupe, hakikisha unatumia kijiko, usitumie mixer ama maziwa yatakatika. Na chocolate mousse zetu ziko tayari kama unavyoona katika video. Nitachukua glasi ama pia unaweza kutumia kibakuli. Utamimina chocolate mousse nyeupe chini ukifuatilia na ya chocolate mpaka glasi yako ijae.
Na dessert yetu ya chocolate mousse iko tayari kama unavyoona katika video. Nimeimwagilia chocolate juu ili kupamba chocolate mousse yangu, na nitaweka kwa friji kwa masaa 2 mpaka 3 ili chocolate mousse yangu ishikane vizuri. Na baada ya masaa 2 ama 3, chocolate mousse yako itakuwa iko tayari na enjoy chocolate mousse yako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine za dessert, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.